Siku moja usimwabudu Mungu katika mazoea. Usifanye hivyo kabisa. Usiwe hapa unaimba tu uelewe kitu gani kinatokea kwako. Anapenda kuabudiwa. Shukuru Mungu sasa. Mwambie asante kwa yote unayonitendea. Asante kwa yote unayonifanyia. Asante kwa yote unayonitetea. Ilikuwa nife, ila wewe umenitetea. Ilikuwa nidhulumiwe, lakini wewe umenitetea. Inua tu sauti yako uliposhukuru Mungu. Ilikuwa uwe na pumu ya ngozi, ilikuwa uwe na pumu, ilikuwa uwe na kansa ya kizazi, lakini Bwana amekutetea. Wako watu wamepata shida kama wewe, lakini wamekufa, na wengine wanateseka. Inua sauti yako, mshukuru Mungu, acha kuleta uswahili.
Kuinuliwa peke yako wa kuinuliwa. Ondoa ustaa, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, abudu Mungu, abudu Mungu peke yako. Una abudu Bwana. Tusapare mayakata. Tunakuabudu Jesus. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi, tunakuabudu Jesus, tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe Mwenyezi, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu wewe Mwenyezi, oh, tunakuabudu wewe Baba yetu, tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe. Bwana Baba. Unastahili kuabudiwa peke yako, unastahili kutukuzwa peke yako. Baba, hakuna kama wewe.
Saidia waliolala, waliopiga magoti wakae kwenye viti. Wasaidieni. Wewe nenda wasaidie watu. Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nitakuabudu wewe pekee. Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nitakuabudu wewe pekee. Nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda sana, nitakuabudu wewe pekee. Nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda sana, oh, nitakuabudu wewe. Ukiwa katika uwepo huo wa Mungu, tunao muda mfupi leo wa kujifunza kidogo. Unapokuja kumwabudu Mungu, ninatamani umwabudu katika roho na kweli. Usiwe hapa kuigiza igiza, kwa sababu Mungu ni halisi na yupo na anapenda wanaomwabudu katika roho na kweli. Na mtu yeyote anayemwabudu Mungu, wewe nenda kaa. Na mtu yeyote anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, of course yako matokeo lazima yaone, lazima yaone. Mtu mmoja aseme amina. Shike mkono jirani yako, mwambie hivi, uwe hapa kwa kumaanisha. Ukimaanisha yako matokeo. Tunalihamisha kanisa kuwa kituo cha maombi na cha maombezi, kuwa sehemu ya kumwabudu Mungu. Na hivi ni vitu viwili tofauti. Kituo cha maombezi ni mtu anasubiri kuombewa, ila sisi hatusubiri kuombewa, tumekuja kumwabudu Mungu. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Tumekuwa na somo refu ya nafikiri baadaye tutazungumza kwa mambo ya kuzingatia ili kuimarisha mahusiano yako na baba yako. Tukasema lazima msikiliza baba yako kwa bidii, kwa maana ya Mungu, kutii ulichokisikia kutoka kwake na kufanya ulichokisikia kwake. Baada ya hapo tukaona ziko baraka zinazaliwa, na tukasoma Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14, kwa maana ya mtu anayemsikia Mungu na kutii na kufanya alichoambiwa anaingia moja kwa moja kwenye agano la baraka. Baraka ni zaidi ya fedha. Sema amina. Mshike mkono jirani yako, mwambie sasa uwe kanisani hapa, uwe kanisani hapa. Nikisema sema amina, sema amina ya nguvu. Sema amina. Baraka ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya kuwa na hela. Baraka ni zaidi ya kuwa na hela. Kuwa na hela haina maana kwamba umebarikiwa. Ndio maana unaweza ukawa na fedha, lakini yako mambo yanayokupa shida. Sasa Mungu akikubariki, amekubariki. Mtu mmoja aseme amina. Mungu akikubariki, amekubariki. Na nataka nikazie mambo machache tu, kwa sababu hatuna mambo mengi leo, tutakutana Jumapili. Kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Kuna difference kubwa between hearing Na listening. Hearing ni jambo la kibiolojia tu. Kwa sababu na masikio unaweza sikia chochote, si ndio? Ili mradi masikio yako hayana tatizo, kibiolojia unasikia tu chochote unachokitaka na usichokitaka unakisikia tu. Sema amina. Mfano sasa hivi inaweza ikapita ndege kwa maana ya aeroplane au helicopter, sio ndege hawa wanapiga piga miruzi hapa. Ikapita hapo juu, si utaisikia? Si ndio? Semeni amina. Lakini utaifuatilia? Hakuna, kwa sababu haina maana kwako. Ila kusikia utaisikia. Hiyo ndio inaitwa hearing. Ni jambo la kibiolojia tu kwako, na masikio unaweza ukasikia. Naweza nikasema hapa ukanisikia, lakini usinifuatilie kwa sababu hauna haja ya kufuatilia. Kwa Mungu tunapaswa kusikia, hatuishii hapo. Unakwenda kwenye jambo la pili linaitwa listen, kutega sikio, kutafuta maana ya kile ulichokisikia, kutaka kukijua sasa. Maanake unapeleka jambo kwenye mchakato wa ubongo sasa, kwanza kujiuliza hii jambo lina, hii sauti ina maana gani? Hii sauti ina maana gani? Kule kutafakari kwako ndo tunasema unakuwa umeingia kwenye neno kusikiliza, kutafakari. Wakristo wengi wanasikia, lakini naweza nikatumia Kiswahili cha hawaelewi, kwa sababu hawana haja ya kutafakari walichojifunza, na ndio maana tunashindwa. Kwa sababu maarifa haiko kwenye kusikia, maarifa iko kwenye kusikiliza. Yaani maarifa yoyote, hata kama ni darasani, mwalimu anapofundisha huzuiwi kumsikia. Huzuiwi kumsikia. Mwalimu anaweza akawa anaongea, wewe haupo hapo, lakini unamsikia, ila ufahamu wako hauko pale. Na ndio maana akija kutoa zoezi, wewe unafanya nini? Unakosa, kwa sababu haukuwa pale, haukuwa makini, haukumsikiliza kwa makini. Kusikiliza kwa makini. Mtu mmoja aseme amina. Nasema mtu mmoja aseme amen. Wakristo wengi tuna produce, tunazalisha failures kwa sababu hatumsikilizi Mungu, ila tunamsikia, ila hatumsikilizi. Unaweza ukamsikia usimsikilize, usitilie maanani ulichokisikia, haujamakinika. Sijui kama Kiswahili kizuri hicho cha kumakinika. Haujawa makini wa kufuatilia hiyo sauti ina maana gani? Mbona kama Mungu anasema hivi hivi, ana maana gani? Na matokeo yake ni nini? Yaani mtu anayemakinika atayaona matokeo na ataona kanuni ya kwenda kwenye matokeo hayo, kwa sababu si anataka. Ukitaka kujifunza kuhusu Pastor Paul, maana yake utaangalia profile yake. Unaweza ukasikia habari zake lakini usimfuatilie, si ndio? Jamani, si ndio? Kuna mchungaji Paul, sasa shauri yake mimi sina wa nini, anaishi wapi? Anaishi wapi? Maana yake unataka kujua habari zake. Kwenye sura ya 9 Injili ya Yohana, kuna watu pale wanamuuliza kijana mmoja alikuwa kipofu. Alikuwa kipofu, si ndio? Sura ya 9 pale kuna kijana alikuwa kipofu pale, akaponywa na Yesu akaona. Alipoona Wayahudi wakaanza kumuuliza maswali mengi. Jibu lake anawaambia, mbona mnataka kujua habari zake na ninyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Unaona mambo hayo? Kwa sababu walivyofuatilia akajua kabisa hawa wanataka kujua habari za Yesu. Kwa nini wanataka kujua? Labda wanataka kuwa wanafunzi wake. Alikuwa kipofu, kipofu kiwete. Ni kipofu. Ndio mmoja aseme amina. Shike mkono jirani uliyekaa naye, mwambie unasikia unachoambiwa. Masikio mengi ya wapendwa yana uwezo wa kusikia, hayana uwezo wa kusikiliza.
Na ndio maana umekwama. Una uwezo wa kusikia mafundisho ya ndoa, lakini kwa sababu hujayasikiliza unaishi kwenye upumbavu miaka yote. Una uwezo wa kusikia mafundisho ya utajiri, lakini kwa sababu huwezi ukayasikiliza, umeishi kwenye umaskini miaka yote. Aliye makini hawezi kuishi kwenye umasikini. Aliyemakinika, kwa sababu aliyemakinika ni kama kina Ibrahim. Ibrahim alimakinika. Mungu anaongea, anamsikia. Mungu anaongea, utakuwa kama nini? Utakwambia a, lakini nitawezaje kupiga hatua niende pale? Si ndio tunasoma hivyo? Mstari wa 15, sura ya 15 ya Mwanzo. Nitawezaje kuipokea hiyo baraka? Mungu anamwambia okay, sasa kwa sababu umetaka kujua, acha nikupe hiyo siri. Siri ya Bwana iko kwa wamchao. Wamchao akina nani? Wanaomsikiliza. Angalia jirani yako. Unafikiri huyu ana matatizo? Huyo sio masikini. Tatizo lake ni sikio la ndani, hataki lifanye kazi. Hataki. Anababaika babaika tu. Anababaika babaika. Tusome hapo sura ya 15 mstari wa ngapi tuanzie? Tuanzie wa kwanza kwanza, kuna maneno yako pale. Soma tu kanisa lote. Mnanichelewesha sasa. Soma uliyefika.
Mwanzo 15 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, baada ya mambo hayo
Inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likisema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako.
neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Sikia sauti ya Mungu. Neno likamjia likasema, likanena. Manake Mungu anaongea, hiyo ni sauti. Jamaa akasikia, na Mungu anasema anasikia. Mimi ni ngao yako, usiogope, usiogope. Ya Mungu anasema. Kwani wewe mara ngapi Mungu amesema na wewe kuhusu hilo neno? Si mara nyingi tu. Hata ukija kanisani bwana, usiogope, umesikia, lakini umelisikiliza hilo neno kwa makini, linamaanisha nini? Mungu mahali aliposema usiogope, it means usiogope. Lakini unakuta mtu anahofia mchawi na ameambiwa usiogope, kwa sababu hilo neno hajalifuatilia lina maana gani. Na mwingine analisikia analiacha. Usiogope. Wewe hujui. Wewe hujui ninachokipitia. Usiogope. Wewe mchungaji hujui. Mungu amesema jisaidie, jisaidie, nami nitakusaidia. Hiyo yote ni kutafuta kudefense kitu ambacho hujakielewa. Mtu aliyelielewa, mfano kama mimi sasa hivi nimeshatoka kabisa kwenye taraja. Mtazame jirani, mwambie Pastor Paul ameshaondoka kwenye taraja. Umeelewa taraja? Matarajio ndio neno imani. Mimi siishi huko tena. Mimi sitarajii kitu. Mimi nimeshapokea kila kitu. Mtu mmoja aseme amina hapa. Hiyo ni imani, namna unavyojifunza kuhusu Mungu. Utafika mahali mimi ni mwana kama nilivyowaambia. Sasa ukiwa mwana unatarajia nini? Unatarajia nini? Mambo baba yako ana hela ziko pale na amesema wewe ni mrithi wangu hapa, kaa. Anachokila unakula wewe, si ndio? Anavyoishi unaishi hivyo. Sababu sisi hatujafikisha miaka 40 ya kufukuzwa bana. Sisi sasa bado kwa baba yetu hatukuwaji sisi bwana. Kwa wazee hawa wa mwili au ukifika 40 wanaanza mapambio pale. Wanaanza nyimbo za mafumbo. Narefuka refuka tu. Hamuelewi kwamba ni muda wa kwenda kwenu. Ina nini? Yanaanza mafumbo. 40. Of course na ukifika 40 huko kwenu si mpumbavu wewe. Hasa wa kiume. Toka. Sema amina. Semeni amina. Sisi ni warithi kwa baba yetu. Ukimwelewa sasa, ukitaka kujua si ndio utafuatilia sasa. Ukitaka kujua jambo lifuatilie ulijue. Ndio maana Mungu hajasema unifahamu. Mjue. Kujua Ni kiwango kikubwa cha maarifa kwenye ufahamu wa mtu. Kujua jambo ni kiwango cha maarifa kikubwa kikubwa cha uelewa. Kwa hiki kitu nakijua. Mfano, uharibikiwe gari, useme gari yangu imeharibika, alafu apite pale mtu wa mechanical engineer aliye anayejua, wengine hata hawajaenda shule, lakini anaijua Toyota, anajua Mercedes Benz, nini imezima ghafla, anajua pa kuanzia kwa sababu anaijua. Tuseme amina bwana. Wakati mwingine zikazima, kumbe terminal za betri zimechomoka hivi. Yeye anakuja pale, anaanzia pale, anafanya hivi na hivi, ukiwasha inawaka. Anakwambia nilikuwa hapa tunaenda. Na mwingine sasa pale wasiokuwa waadilifu pale wanakuambia kuna ugonjwa mzito sana hapa, inabidi ulipe 300,000. Halafu upumzike hapa. Jamaa anafanya hivi anarudi. Kuna siku tu jamaa mmoja ameharibikiwa pikipiki. Pikipiki za zamani wa tenzi zile Honda, wale wa miaka kama ya kwangu, ninyi hapa Gen Z ngumu kuzijua zile. Zilikuwa za mabwana shamba. Mabwana shamba, mabwana mifugo waliletewa na serikali vidogo hivi. Anakokota kutoka kule. Pikipiki yangu imeharibika. Si bwana shamba hana uwezo, hajui kuhusu pikipiki, anajua kuhusu shamba. Unaona mambo hayo sasa. Wakakutana na kajamaa, akamwambia nini? Pikipiki yangu ina matatizo. Mimi nazijua hizi. Yo, kakatikisa hivi hakuna mafuta. Hakajamwambia. Kwa sababu pikipiki zile mishale yake hivi ya kwako inaonyesha mshale wa mafuta. Zile zilikuwa zionyeshi. Kwa hiyo inaisha tu. Ikiamua inaisha tu. Kakatikisa hivi kakasikia kabisa huku kimya. Nikamwambia hizi nazijua. Twende nikakutengeneza. Kutengeneza 50,000. Nimeona tatizo kubwa kubwa sana. Alafu unipe na hela nyingine ya ziada hapo kama 10,000 ya kununua spare. Akampa kajamaa kakachukua garoni ya lita 5. Kakaenda mafuta yalikuwa ya kupima vijijini kule, akapimiwa lita 5, kakaja kakaweka, alafu kakafanya hivi, kakachomoa kwenye plug pale, kakasafisha safisha, kakarudisha. Yaani kanazunguka tu. Ili kakamata ile 50, sio? Baada ya muda kakanyanyuka hivi, kakapiga kiki pa mara ya kwanza, pa mara ya pili, pikipiki ikawa. Baba yule akasema asante sana bwana, asante sana, umenisaidia, umeniokoa. Pikipiki mpya haina mafuta tu, kwa sababu hajui. Ndio hivyo, kutokujua ni shida. Tumwangalie jirani. Ndio maana tunakuja kanisani ili tukujuze, ujue. Ukishajua wewe hutabaki tena kama mtumwa. Hakuna atakaye kudhulumu sasa. Kakaiendesha, kaa kidogo masahau. Kakaiendesha kwanza kenyewe. Kakarudi kwamba imeshapona, imeshapona. Mzee kakaa pale kalipa 50,000 na 10,000 ya spare. Spare ile mafuta. Unaona shida ya kutokujua? Kakaenda zake kajamaa kakala 50,000 b akajui chochote ila kametikisa tenki. Kanajua pa kuanzia tu. Ndio maana sasa Biblia inatukazania kumjua, tujifunze kuhusu Mungu. Mungu ni nani? Kwani Mungu anafanyaje kazi zake? Ukishamjua hutakuwa mtumwa. Unajua pa kuanzia. Alafu yeye sasa ameweka sasa na wewe punguza basi mavimulimuli hayo. Muda wote fya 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 utawakata watu. Unapiga kidogo kidogo. Mimi naona kila mahali hapa, kila mahali. Ni kweli tumepata kamera, mtumishi wa Mungu amepata sasa zitumike kanisani, it's okay, lakini sio muda wote sasa. Sio umeshanipiga mimi tayari. Huyu hujampiga. Ili upite huku mpige mmalizane kabisa ili mimi niendelee. Sema amen. Sasa hapa nazungumza kitu cha msingi, huyu asituondoe kwenye reli huyu. Kujua ni jambo la msingi sana.
Na hasa sasa kujua namna ya kusikiliza sauti ya nani? Ya Mungu. Sauti ya Mungu si tu kusikia. Unajua mchungaji anaweza akasimama hapa ukamsikia, lakini usitilie maanani kile ulichokisikia. Kanisani, sikiliza bwana, kanisani ndio maana mimi niko makini mno, kwa sababu umakini ule unaopaswa kuwa nao wewe, tunasema angalau mtu awe na umakini wa 80% ili jambo apate kulielewa. Umenielewa? Na ndio maana kwenye kusikiliza, na shetani yuko pale pale, kwa sababu anajua wewe uponyaji wako uko kwenye kusikia na kusikiliza. Baraka yako iko kwenye, sio maombi. Shetani hata kukuacha uombe hapa hana shida na wewe. Unaweza ukaomba bila maarifa. Biblia inasema hivyo, mnaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Maanake mnaomba si katika maarifa ya Mungu, huna ufahamu. Na walokole wengi ni wapayukaji. Na ndio maana hata ukimsikiliza anachoomba utapata tabu sana. Anapiga piga kila mahali, unashangaa ameanza kukemea pale pale, anatulia, anatafutiza tena, na ghafla shetani anamletea mama mwenzie kanisani, pa huyu anakusema vibaya, toka pepo na kwa pesa. Ule ni ujinga, kwa sababu maombi yote hutoka kwenye maarifa ulionayo. Akamwona mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na ndio maana iko mistari huwa tunaiweka kwenye maombi. Ulisema shetani alimshinda, Yesu alimshinda shetani kwa maombi. Maombi yakajumlishwa na nini? Na neno. Imeandikwa. Si angesema tu nina kama alivyosema Musa kule, nakuapisha kwa jina la Bwana kwenda. Yesu alikuwa na uwezo tena, Yesu ndio jina lipitalo majina yote. Alikuwa na uwezo wa kumamuru shetani akaangukia Chalinze,
Okay.
yaani kipigo cha hatari pa Chalinze. Mungu Yesu akufanya hivyo, alikuwa na fundisho imeandikwa. Tafsiri yake nini? Uwe na maarifa, nijue imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Maana Yesu anazungumza vitu anavyovijua kutoka kwa baba yake. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Ni Mathayo 4:4 hiyo, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Jamani, nilimwacha? Hapana, likapima ujazo pati tu, nikamwambia Tena sasa Biblia inasema akampandisha huko kwenye limnara la hekalu juu, akamwambia nini? Jirushe.
Jirushe
Maana shetani naye ana maarifa, akasema maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake waje pale.
malaika zake.
Hivi unafikiri wewe shetani asomi Biblia? Anaisoma. Tunachomzidi ni namna sisi tunavyokwenda deep kuhusu Mungu tuliye naye. Mtu mmoja aseme amina. Kwani nikiongea hivi unanisikia? Deep. Yesu anasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana. Alikuwa hana uwezo wa kushuka pale. Alikuwa na uwezo wa kuteremka pale Masihi, kwa sababu Zaburi 91 inasema taagiza malaika wakubebe pale. Lakini akajua huu ni mtego. Mungu ajaribiwi, atashinda. Maarifa iliyoko ndani ndio inafanya kazi. Shetani alimwacha? Hapana. Akampandisha tena sehemu, akamwonyesha
Milki za dunia
milki zote za ulimwengu zote. Ambia angalia hapa, mali zote, madhahabu, manini manini, kila kitu hapa. Akamwambia mimi nitakupa ukianguka kunisujudia, kwa sababu mimi humpa yeyote nitakaye.
kunisi nitakaye.
Yesu akajibu maarifa nyingine, imeandikwa, imeandikwa umsujudie. Hebu soma hapo mstari wa mwisho kabisa. Jamaa alipopigwa hapo akamwacha akaenda zake. Mstari wa ngapi? Wa 10, wa ngapi?
11.
Wa 10, soma hapo.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 10.
Inasema
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
nenda zako shetani, maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ni maarifa ambayo alikuwa nayo, iko kwenye Kumbukumbu la Torati kule.
Mm.
Unanielewa? Jamani, mseme amina.
Amen.
Miongoni mwa watu walisoma Biblia ni Yesu. Hasa Agano la Kale. Agano Jipya si yeye. Agano la Kale ile Torati nini lote alilisoma. Ndio maana unaona mwanzo wa huduma yake anataja maandiko. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenitia mafuta, ambayo iko kwenye Isaya pale. Ni wahubiri nini nini, wahubiri nini, na akasema maneno haya yametimia leo hapa. Wayahudi wakaja juu, wakamtoa nje. Na walipofika nje, lengo lao ni kumrusha kwenye korongo kule.
Mm. Mm.
Mungu akawapiga ganzi, Yesu akapita katikati yao. Nini? Alikuwa amejaa maarifa. Maarifa. Ndio maana ukisoma habari za Injili ya Yohana unakuta Yesu anamtaja sana baba yake. Anasema kwa sababu namjua. Hujawahi kusoma hapo? Sasa nakujua baba. Ndio maana hata siku ya kusulubiwa anashangaa. Baba yangu, mbona umeniacha? Hakuna jibu bana. Kimya kimya. Maana alikuwa anajua baba akiwepo, shughuli ipo. Na kuna matukio kadhaa yalishatokea. Watu walienda kumkamata, wanasema tunamtafuta Yesu, anambia ni nini hapa?
Mkamateni.
Akishawaambia tu chali askari wale. Hapo anaenda sasa. Mara tatu nafikiri.
Mm.
Hii anashangaa watu wamemshika, wamempeleka, wamemweka, lakini akagundua ni saa, na alisema of course ni saa yenu, nishikeni twende. Kwenye maisha wala wewe sio Yesu, usimpe shetani saa
Mm.
hata dakika moja. Usiseme ni saa yenu, hakuna hizo biashara. Saa yao kwa kina nani? Hakuna saa. Saa zote ni za Mungu kwako. Semeni amina. Ila Yesu alisema kwa sababu alikuwa Mwokozi, alikuja kutukomboa, na asingesema hivyo tusingekombolewa.
Mm.
Wewe sio mkombozi wewe.
Mm.
Hakuna kutoa saa kwa mtu.
Eh.
Wangapi wananielewa? Waseme amina hapa. Usiugue kidogo unaanza hii ni saa yenu, watakuondoa. Ukiwapa saa dakika 60, dakika 60 zile haupo, watakukoroga. Yaani kama kichaa kapewa rungu. Ni alafu wale ukisema ni saa yenu wanaruka kwa Mungu pa ambaye amesema, kasema yeye mwenyewe. Maneno yake. Mungu naye anaanza basi shughulikeni Mungu wangu. Hey. Watakuchabanga, watakufumua. Ukihurumiwa sana utaenda kuponea ICU. Huruma ya saa moja.
Sali moja tu.
Unasema usimpe shetani saa, hakuna. Wala usiseme kwenye maisha yako ni saa yenu, hakuna. Hawana hilo saa. Saa hilo Yesu alilimaliza. Wewe masaa yako yote yana maana. Yote abebe Yesu, sema amina.
Amen.
Nasema yote abebe Yesu. Eti wachawi waingie sema ni saa yenu, ingieni tu. Au wapi? Takulisha kinyeso. Amka asubuhi yamebaki baki. Wapuuzi wa. Mtu mmoja aseme amina. Sasa nazungumza kuhusu sauti, namna ya kuifuatilia na kuijua sauti, namna Mungu anavyoweza kuongea na wewe. Hapa tu ninapozungumza, hili ni neno la Mungu. So you need to be careful unapolisikiliza, uwe makini, usiliache hapa. Wakristo wengi anaposikia anaacha tu, anaacha tu. Kupuuzia vitu. Tulisoma hapa, utakuwa kama mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Tulisoma Mathayo sura ya 7, ya saba ile ya kumuita Bwana Bwana.
7:20.
7:24. Unafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Sasa unaelewa maana ya neno hili?
Ni kwamba hautakuwa imara. Yaani ukipuuzia neno la Mungu hautakuwa imara. Tunakuwa imara kwa sababu ya kusikia na kufuatilia ulichokisikia. Wangapi wanaandika? Wangapi wanaandika? Shusha. Wangapi huwa wanasoma walichokiandika wakiwa nyumbani? Usiseme uongo. Usiseme uongo. Usiseme uongo juu ya kweli. Haya, shusha. Wangapi huwa wanajifunza? Kwa sababu unaweza ukasoma lakini hujajifunza. Wangapi huwa wanajifunza walichokisoma nyumbani? Sasa hakuna. Hata mlionyoosha hapa wengine ni waongo tu, yaani naendelea kumtia Mungu kisirani. Unaona kule nyuma walivyonuna watu. Mngekuwa mnasoma si mngejua Mungu ni upendo. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Wa mama anaweza kweli, mama ulivyo bize unaweza. Na wengine mwaka jana si mwaka gani tulikuwa tunaokota makaratasi hapa. Anaandika, akitaka kwenda nyumbani anatupa karatasi hapa ndani, hapa anaenda zake. Wengine tulikuwa tunaokota hapo yamesafishiwa watoto vinyesi. Yaani somo kaliandika hapo kasafishia mtoto kinyesi. Hiki ni kimbunga, si tukiiteje? Hicho kinachotoka kwenye maji kile kina majina. Achana na tsunami, kingine kina majina huko. Hidaya kabisa hiyo. Kimbunga Hidaya. Wewe neno hilo unalolipata, na mimi nikwambie, kusoma mwenyewe ni tofauti na kusikiliza hapa ninapoongea. Kama uelewi sasa. Hapa ninapozungumza kwa mtu ambaye yuko makini atapata vitu vingi mno. Akiwa hapo hapo amekaa. Hapo hapo tu. Mtu yeyote anayetamani kumjua Mungu kwa kiwango cha juu, ninapozungumza tu hapa, yeye kuna vitu vinaongezeka. Ndio unakuta mtu ameandika peji 5. Mimi nafundisha masomo labda moja tu, kaandika peji 5. Nafikiri tulikuwa na wewe kule tulijaza peji 4 alafu mtu kaandika miwili tu. Boss. Lakini mtu aliye makini, kila neno lina ufafanuzi. Lina ufafanuzi. Anakuwa anajaza tu. Anakuwa anaandika. Anaona, oh, hapa oh sawa, anajaza. Anajaza. Mimi niko makini sana kuandika, kwa sababu napenda kusikiliza pia. Napenda kuandika sana. Sio kwenye simu. Mimi napenda na diary yangu hii hapo. Kokote tunapokwenda kwenye mafundisho naandika. Huko ndo kumjua Mungu. Tunaongea mtu mmoja aseme amina. Sasa wewe unakuta mtu umemwambia Mathayo 7:28, yeye kaandika Mathayo 7 hapo anasubiri. Usiporudia anaenda nyumbani na kama Mathayo 7. Hapo ataenda kusoma nini sasa kwa mfano? Kwa hivi mnafikiri mimi nakuaga mkali kanisani kwa sababu siwapendi? Mimi nakuwa mkali kwa sababu kitendo tu cha wewe kuhama dakika 2 katika ufahamu umeshakosa pointi 10. Unasikiliza neno alafu kuna mtoto anakukanyaga mdomoni, huyu katumwa na shetani, ni mwanao, anaweza akatumika na shetani, unaona hivi hivi. Akikukanyaga mdomo si utaumia? Kitendo cha kuumia kile unatamani umkanyage, lakini ndio mko ibadani, huna namna, ila ufahamu umeshaondoka. Mpaka uje urudi umeshapitwa na shetani. Huwa anafanya matukio kwenye point inayokuhusu. Tunaongea mtu aseme amina hapa. Kukojoa kojoa muda wote, muda wote. Wewe una pepo la kutokuelewa. Ujinga ni pepo. Tazama jirani yako. Mbona ukojoi kwenye sifa? Sifa ameniona, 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 ameniona. Ikiingia neno tu pa kipofu hicho. Uende ukakojoe, na ilivyo raha huko ukienda, uchukue dakika 5. Na hatujaweka vioo. Tutaweka ili wajinga wawe wanakaa kule.
Naweka mimi kusikiliza hivi siwezi kutoka mpaka nione pointi ya mwisho. Kwani kuambia kipofu kikae kimya unashindwa nini? Ushindwi, ila wewe sio msikilizaji, hutaki kujua. Hata vijana, unakuta kijana mdogo tu anakojoa kama mtu wa sukari. Muda wote vyo, muda wote vyo, muda wote jamani. Wewe umekunywa nini? Mbona bado stamina kubwa sana wewe? Lakini hii yote uondolewe kwenye mtandao wa kimungu mambo fulani. Sasa hivi mbona kama nafundisha hapa sasa hivi nakwenda, alafu katoka dakika 5, ukirudi utakuwa umefaidi nini? Mungu anaongea na wewe afu katoka nini? Ni kama mimi na Deo. Simama. Huyu si Deo, niwe naongea naye, kijana wangu umekuwa unapaswa kuoa. Sawa sawa. Sasa ili uoe alafu nikisema ili uoe nenda sasa. Ili uoe Deo, si nimeangalia huko. Deo sasa ili uoe nenda sasa Deo. Ili uoe Deo, inabidi tutafute mahali hivi na hivi na hivi. Kumbe hayupo. Naongea mwenyewe. Wewe unatafakari nini hapo? Utamsemaje? Kijana wa ovyo sana, mimi naongea alafu yeye ana na ndio Wakristo wengi. Yaani Kikristo Mungu anaongea anaongea kinaenda kukojoa. Kakristo kahovyo kanaenda kukojoa. Kutukalisha mtu. Hey, na mwingine hata mkojo hana. Yaani anaongea tu Mungu anasimama nje pale anaanza. Afadhali. Ndani joto. Yaani wewe ukiona joto ibadani ujue kuna kitu kinaungua.
Hey. Bali fire.
Na kengine sasa unaongea, Mungu anaongea kama anavyoongea hivi, kanawaza mimi naishi Mbondole, mimi naishi sijui wapi, kanatoka. Mungu anasema wewe, nilikuwa na pointi na wewe hapo, kanakwenda. Hivi mtoto huyu, na ndio maana hapa sikilizeni, huwa kuna mahali Mungu anafika anasema, ehe, fulani yuko wapi? Si mna hayupo, ameshaenda. Kumbe Mungu alikuwa na neno na mtu huyo. Unaona sasa? Ila kwa sababu wewe shetani ameshakaa kwenye akili, Mbondole mbali, Mbondole mbali. Usafiri wa shida, usafiri wa tabu, nitafika saa ngapi? Wewe huwezi jua Mungu anaweza akaongea na wewe kitu hapa ukajikuta kimerahisisha mpaka hiyo safari yako.
Oh yes.
Ni hamjui. Ni hamjui. Unaweza ukatoka hapa badala ya kuhangaika na usafiri, kukawepo na gari imekusubiri wewe tu. Ukifika tu unakaa nyumbani. Sasa unawahi wapi? Unawahi kwa sababu wewe hutaki kumsikia Mungu basi. Mungu anaongea, wewe una maakili yako tu. Hivi nikienda niwahi nikaweke maharage, si ataiva mapema? Yaani mchungaji naye bwana anatupelekaga huyu baba. Sasa angalia sasa. Anamuuliza mwenzake, hivi mko ibadani ujue. Mtu anamuuliza hivi nikiinjika maharage saa hii yataiva? Yaani ibada ndo nakuambia huwa kuna minong'ono humu ya kishetani kama mjui. Wewe mtu kukupigisha story wakati mahubiri yanaendelea, huyo ni pepo.
Eish.
Huyu ukimsikiliza, mkija kurudi, pointi zote za muda huo hazipo ambazo kwako ni za msingi. Na ndio maana nasema tunahitaji umakini. Umeelewa sasa ilivyo na shida wakati tunafundishwa, na ndio maana sisi huoni hapa kuna maandishi. Sio kwamba tunashindwa kuandika Gilgal hapa na kuweka lichapa lile. Lengo letu najua hata hii madhabahu tungeandika. Watu wameandika madhabahuni hapo maneno. Nikiandika hapo kuna mtu pointi zitamruka. Yaani mimi namfundisha yeye anasoma.
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Anaanza kulitafakari, ambayo sio message ya muda huo. Anaanza kuitafakari yeye mpaka aje arudi dakika 10, pointi za msingi zimeshampita. Ndio maana unaona hapa hatujapamba pamba ujinga ujinga. Tutapamba of course, lakini tutaweka vitu ambavyo wewe havitakubeba. Yaani havitakubeba ushindwe kufocus na hiki ninachokisema. Wewe usifikiri sisi tunashindwa kufanya vitu hapa. Tuna maana kubwa mno. Ubongo wako wewe unahitaji umakini unapomsikiliza Mungu. Ndio maana tunaanza kuombea ibada. Tunaombea ibada kwa sababu gani? Akili yako itulie ikipokee cha Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu inapita kwenye ufahamu. Shetani anapitisha vitu kwenye ufahamu. Wewe mwenyewe unatumia ufahamu wako, na ndio maana unahitaji kuwa makini. Kwa mtu aliye na Mungu huwa anaandika. Leo tuna washirika kanisani, anakaa hivi, anakaa tu anamsikiliza. Wewe kama huna Biblia, tafuta hata simu ya kurekodi, ni rekodi. Ukifika nyumbani nisikilize. Ni muhimu sana. Na ndio maana sikiliza mwanangu, semeni amina. Usije kanisani mhubiri ameshasimama na wewe ukafikiri uko ibadani. Hakuna kitu kama hicho. Mhubiri kasimama na unaingia, hakuna utakachokipata. Utakipata nini? Somo unalianzia katikati, wewe unaweza hiyo kitu. Na ndio maana unapaswa kuanza na mhubiri, usikilize kichwa cha somo anasema nini kwa ajili yetu. Andika kichwa cha somo kile, mwandike mhubiri, andika tarehe, andika tarehe, andika siku. Walio makini wako hivyo, haburuzi tu. Mathayo 6 huku juu haelewi nani anahubiri. Na ndio maana hata wahubiri tunafundishwa kusema unachokisema kwa ajili ya watu wa Mungu. Semeni amina. Mnanielewa? Mmenielewa? Wanasema na mhubiri anatakiwa aseme, aseme tena, arudie tena, arudie mara nyingi ili mtu huyu ajue anachojifunza. Sasa leo tunahubiri anasema tu mara moja, kutii. Umeshanielewa mpaka hapo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Soma. Tunaanza sasa kubamiza sasa. Rudia tena. Somo letu ni kutii. Somo letu ni kutii. Huyu mtu atatoka amejua amejifunza nini. Kwa sababu kwake hilo ndo la muhimu. Kwake hilo ni la muhimu kuliko muujiza wowote. Yaani ni hivi, nisikilizeni nyie watu na mseme amen. Kumponya mtu sio wewe mhubiri. Kumnyanyua kiwete sio wewe mhubiri. Na ndio maana hata akina Petro walihubiri kwanza pale. Hamjaona? Walimweleza yule kiwete. Sisi hatuna cha kukupa. Hatuna fedha. Yale ni mahubiri. Hatuna dhahabu. Ni mahubiri, ila tulicho nacho ndicho tunachokupa. Yule mtu akatazamia kitu kutoka kwao, kwa sababu aliamini hawa watu wana kitu kingine zaidi ya fedha. Ni kitu gani hiki? Wakatamani. Imani ndio ikajengwa hivyo. Halo? Kwa nini wasingefika tu waseme nyanyuka? Kwa nini wakasema maneno? Kwa sababu kusikia ni muhimu. Unataka kunifanyia nini? Kwa hiyo kunyanyuka kwa mtu hasa mgonjwa kupona ni yeye, wala sio wewe. Mgonjwa anaweza akasikia habari za Mungu kwa ukamilifu na akanyanyuka alipolala hata kabla hujamwombea. Sema amina. Mgonjwa anaweza akasikia uponyaji. Hata nyie madaktari mnajua kuna watu wa psychology wanaweza wakatengeneza counseling kwa mgonjwa. Na tunasema wazi, maneno kule duniani, maneno ndio hiyo saikolojia, ni uponyaji wa maneno. Yaani mtu anapona kwa maneno. Mtu ana depression anapona kwa maneno, anakutana na mtu anayeweza kuongea, amesomea hayo kule. Sisi huku tuna roho wa Mungu anayeweza kukupa maneno ya kusema na mtu.
Sio lazima kila mtu muombe. Mtu amekwambia mume wangu hanipendi, unaanza Baba, katika jina la Yesu nashusha upako wa kupendwa. We mjinga. Muulize wewe, kwa nini upendi? Why upendi? Inawezekana uogi vizuri, ufui, mchafu. Hayo ya maombi hayo. Hayo si ya kumwambia tu akatafute sabuni nzuri. Umeelewa sasa? Ni maneno tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muwe makini. Na leo nataka nikuombee kitu. Mungu akupe roho ya umakini, kumakinika katika yale anayosema na wewe. Semeni amina.
Amina.
Yaani ni muhimu mno uandike na ufuatilie. Fuatilie. Ukifuatilia utajikuta kuna mahali unahitaji kueleweshwa zaidi, utakuwa na swali. Ndio maana ya Jumanne na Alhamisi utakuja sasa, hapa nimepasoma lakini sijapaelewa vizuri. Hakuna mchungaji wa kukwambia nenda tu umeshaelewa. Atakwambia hapa alikuwa panamaanishwa hivi hivi na hivi hivi na hivi. Semeni amina. Vijana hawa wanajua tunakaanga hapo, wanauliza maswali yao. Sijawahi kuwazuia, sijawahi kuwakataa, kwa sababu mimi najua, naamini kwenye kujifunza. Sema amina. Umenielewa bwana? Huyo uliyekaa naye anaandika. Mimi ubibi wananitia moyo sana, ila watu hawajui. Hawezi kuja kanisani hapa hana daftari na hajui kusoma vizuri. Ana daftari lake, anaweka watu wanamwandikia. Anaenda nyumbani labda anasomewa na watu. Halafu kuna mtu ana digrii pumbavu kabisa. Eti mimi kichwa yangu itakariri kila kitu. Utaweza wewe? Na madepression ulionayo haya. Utaweza wewe? Kama ulivyovurugwa utaweza. Unawaza UE. Utaweza? Weka kitu humu. Unaweza kuolewa wewe. Utaweka kitu humu kwenye kichwa. Kikakaa, haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana mimi babako naandika. Mimi naandika vitu na viandika. Mtu akinifundisha naandika. Jana tulijuzi toka Jumanne tulikuwa na semina huko. Huko wapi huko? Tabata kule, Tabata Chang'ombe. Tulikuwa na semina kule. Mimi nimeandika toka Jumanne mpaka jana. Naandika, naandika. Wale jamaa wakifundisha mimi naandika na kwa rekodi juu. Kaa nyumbani na wasikia. Hata mimi huwa najisikiliza. Yaani nawaambia kweli. Familia yangu wanajua. Hata wewe umekuta jana hapo, jana juzi najiangalia kwenye TV, najisikiliza. Hivi kwa sababu hapa ninapozungumza viko vitu vingine ambavyo sielewi vinakujaje. Sasa nikikaa pale naona kumbe Mungu hapa anamaanisha hiki. Mimi mwenyewe najisikiliza. Wewe mimi na TV ya smart pale, kwa hiyo naweka pale YouTube na najisikiliza pale. Ibada bahati nzuri ibada zetu zinaruka live hizi. Na zikiruka zinabaki mle. Mimi najisikiliza pale. Naona mapungufu ya uhubiri pale. Hapa nilikuwa mkali sana, napunguza temper. Hapa sauti ilikuwa kali sana, hapa napunguza. Najisikiliza. Wewe ambaye mimi ndo nakufundisha wewe. Kimama kinatoka hapo nafikiri kimeelewa. Kanisani kimelia. Kumbe hakijaelewa chochote. Kwa sababu kulia hakumaanishi kwamba umeelewa. Kwa sababu ukitaka kujua mtu ameelewa, mkitoka hapa, mfano nimewafundisha, nimesema sasa mwishoni, aliyekuwa mgonjwa ni mzima kuanzia sasa. Semeni amina. Amen. Na kimama kimoja kigonjwa, nasikia nimepona kabisa. Alafu anakukuta ofisini, babu, nasikia kifua bado kinaleta shida. Hivi mtu wa hivyo unaweza ukamfanyaje? Wewe ndio mchungaji sasa, toa shuhuda. Mtu wa hivyo kama kweli wewe ni mchungaji wa Mungu, basi uwe kama mimi tu, nawaangaliaga tu naambia mtapona. Ila Roho nyingine inaambia si umpige huyu makofi. Hapana, atakuwa sio pastor. Wewe ndio ungekuwa mchungaji, mtu wa hivyo unamfanya huku kanisani kapiga vigelegele kwamba kapona, anakuja ofisini kule anakwambia baba sasa, au alikwambia kabla. Na wengi hasa inatokeaga hiyo appointment zile, hello pastor, uko wapi? Baba naumwa. Basi utakuja, tutaonana Jumapili mwanangu, hamna shida, ili nikuombee. Bahati nzuri neno la uponyaji linatokea hapa katikati. Sasa yeye ameshika appointment,
Kuliko neno.
hataki kuiachia, anaachia neno, anashika appointment. Alafu inawezekana kabisa ukamwambia seo, muombee huyu, akaombewa. Unamuuliza umepona? Nimepona, nilikuwa siwezi kunyanyuka, sasa naweza tembea. Anatembea. Ibada imeisha, anamwambia leo nataka niombee huyu. Haya, anakuja huyu. Baba, sasa nimekuja tulivyokubaliana, kwa kweli naumwa sana. Wewe ndio ungekuwa mchungaji wa hivi unamfanya nini? Msitutwike mizigo mingine ya ovyo. Unatamani umtandike makofi huyu. Hivi huyu hajanielewa kumbe. Kumbe kelele zote zile hajaelewa. Hebu Mungu akupe ufahamu. Amen. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa ni kujua, na uwezi ukajua kama hauko makini kufuatilia. Narudia, mtoto wako muombee, sema amina. Wenye watoto semeni amina. Muombee mtoto asikuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Hata wa mashemasi, ninyi mashemasi nyie, usiwe tu mtu wa kukimbia kimbia. Wamama hao wanafinyaga watoto. Watoto kake kadogo unasikia ti, anakafinya, unasikia mama nje. Sababu kuna watu hawapendeki tu kusikiliza neno la Mungu. Au wewe shemasi, pepo anaingia kwa mtu. Neno ndo limekolea la uzima wako, la utajiri wako, unasikia kaniletee maji ya kunywa. Mwambie ndugu, vumilia tumalize neno. Wewe kiu yo, kwa nini msiwanunulie watu maji mapema? Sio waseme mapema kabla ya neno. Wakati wa sifa wanunulieni maji. Ikifika kwenye neno, hata wewe unahitaji kuhudumiwa mwanangu. Oh, shauri yenu. Ndio unaona watu wako busy tu na magauni yao. Huku watu wanahubiriana, yeye yuko tu. Mara hapa kabeba mtoto kamsogeza hapa, wewe unapitwa. Shauri, huwezi ukakua bila chakula bora. Neno la Mungu ndio chakula bora cha kiroho. Huwezi ukakua kama haukili sawa sawa. Utakuwa mwembamba tu kiroho. Mimi nanenepa kiroho, wewe mwembamba tu. Unabaki tu kusema jamani, Mungu amewapendelea watu wengine. Sio kawapendelea wewe. Hauko makini na neno, na Mungu anapoongea hauko makini. Unasikia lakini usikilizi. Nataka Mungu akupe kusikiliza. Alafu leo Mungu amekupendelea sana uliyekuja ibada. Mungu akupe roho ya kusikiliza. Amen. Fuatilia kitu. Nani yuko busy leo kufuatilia mambo ya Mungu? Hakuna. Tunachokuambia ndo Mungu anataka ukisikie. Ukishakisikia fanya sasa umakini wa kukifuatilia. Hivi unafikiri kwa nini wanafunzi madarasa yetu haya na watoto Tanzania ndo hainaga idadi. Of course darasa linatakiwa liwe na watu 45, ila hapo utakuta watu 100, 107, 200, 300 darasa moja. Wengine hata hawana pa kukaa, wamekaa kwenye mawe hapa hapa nchini hapa. Mwalimu anafundisha, vingine tu vinapiga, na ndio maana walimu wanakuwa wakali sana. Wewe unaongea nini hapa? Andika wewe. Mbao. Sasa kwa sababu wale kule wana fimbo, labda ndio mnawaogopa. Kwa sababu ukicheza anakupiga kwa sababu gani? Umeelewa? Mwalimu kwani akikuacha si utaanguka wewe? Lakini ndio furaha yake. Hapana.
Hapa kwa nini wapiga kelele mashuleni huwa wanapigwa? Wanaandikwa na montres wale wanaandika huyo hapa. Na kuna watu ni common. Leo yumo, kesho yumo, yaani haachi. Na wengine hata huyo monta huyo hajawaandika wapiga kelele, akiona mwalimu anauliza naanza na wewe, kwa sababu anakujua. Una umaarufu wa ubaya. Si wako mwa. Semeni amina. Wapo mlimaliza shule kwa taabu sana. Unaandikwa baba. Ukienda kwa mwalimu kule ni sasa sisi na wale wanakuchapa ili upokee cha kwao kwa umakini. Yaani unatakiwa, na ndio maana ukiingia darasani hata kama ni watu wako 300 unaowasema wote wako kimya. Mwalimu pale anacheza na ubao pale hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wangekuwa wanapiga tu soga. Kwa sababu mwalimu anataka ufahamu wao wa concentrate na kila anachowafundisha. Umeelewa baba? Kwa hiyo kwenye umakini hata maisha ya kawaida tu. Ya hivyo unaweza ukawa unaongea na mume wako, mke wangu leo na hamu na dagaa, alafu wewe unaongelesha watoto. Mmekunywa chai? Nini kitatokea pale? Niambieni basi nyie watu. Wewe mama Limo, nikikuita mama Limo sijakukosea. Limo ana hamu na dagaa wa Mwanza, anakueleza. Mko mezani pale, hawa jamaa wako hapa. Mwingine ni bwana. Ajaje? Yuko kule. Kalala au? Wewe bwana, unaachaje mtoto kanisa? Unaona? Anaongea sasa, wewe mama unabaki tu. Sasa ni wewe Brai wewe. Kesho Brai, kesho Brai. Wewe nakwambia mimi na hamu na dagaa. Wewe Brai, wewe Brai. Wewe Brai.
Hapo ni mkono. Mkono kidogo.
Na mimi kuna of course mwanaume atakuwa anakumbuka kupiga ni vibaya, kupiga ni vibaya. Lakini namna anavyokusemesha wewe haumsikilizi, ndivyo unavyofuta maneno yangu kwake. Sababu ulikuwa hujui.
Sawa baba.
Umeelewa bwana? Yaani una delete mwenyewe, unakuwa ya delete kwa sababu hasira ile inapopanda inayafunika yale. Na mwanamume yeyote mwenye busara kutoka kwa Mungu hataongea mara moja, atarudia tena. Wewe sina kusemesha. Burai, burai, burai ya tatu. Sasa ninyi msimchukulie Mungu poa.
Amina baba.
Umakini ule ule mnaoweka kwa wake zenu, kwa waume zenu, fanyeni hivyo kwa Mungu.
Amina baba.
Hivyo hivyo. Tena zaidi. Zaidi sana. Semeni amina.
Amina.
Wako wamama wajeuri tu. Unaweza kuwa unamuita chumbani huko, wewe mama fulani uje. Kimya. Alafu unasikia anamuita mwanae, wewe fulani. Wewe fulani. Wewe si nimekuita wewe. Fulani. Wewe fulani. Wewe si nimekuita wewe. Si nimesikia. Kamama hapo na kameokoka. Ndio uone nini tunasema communication ina nguvu kati ya watu, hata wapenda nao, watu ambao wako kwenye uchumba, kama hawana tunasema nini?
Mawasiliano.
Mawasiliano imara, yaani hawana good communication, hakunaga uchumba wa hivyo, watavunja.
Kweli baba.
Watavunja. Unamwambia mfano, umechumbiwa, unamwambia leo mbona hujapokea simu yangu? Alafu anakwambia haujambo.
Naendeleaje?
Unaendeleaje? Yaani wewe umemuuliza kitu kingine, yeye anajibu kitu kingine. Kuna jambo litaendelea pale.
Gari kabisa.
Tueni ndio tunachomfanyia Mungu hivyo sisi. Mungu anasema kitu hiki, wewe uko busy na mtoto.
Hivi pointi zote zile hutazipata. Napishana na gari la mshahara. Nimewafundisha leo kama baba na wana. Mwenye kunielewa si anielewe.
Amina baba.
Sasa na ndio maana sisi sasa hivi tumepunguza tempa za kuhubiri kwa sababu ya busara. Hatuhubiri tena kama vijana. Mtu anafika anabaki tu sema mimi hajaelewa chochote. Akitoka hapa muulize umejifunza nini? Leo tumepokea. Mchungaji ametupokelesha. Yaani leo baba alikuwa amechachamaa. Yeye anaona kuchachamaa, haelewi alichofundishwa. Ndio maana hata kwenye kuhubiri huwa kuna level. Kuna mahubiri ya vijana ni level zao, lakini kuna mahali busara inakuwa kubwa ili watu wakuelewe. Yaani mimi leo natamani niongee na wewe hata sio kwa ajili ya mahubiri. Yaani tukae tu tuzungumze. Nikwambie maisha yako hivi, yako hivi, yako hivi. Ila nikikabidhi kijana hapa saa hii, hatari tu. Au mimi nikirudi nyuma miaka 10. Ukae. Halafu sasa tulijenga hata pale tu mliona. Tulijenga kanisa la Oya Oya. Watu hawana msingi wowote. Mafuriko yalipokuja yakaenda nao.
Kasoma.
Wabaki tu wachache. Na mimi niliwaona mafuriko mabaya. Mwingine yuko hoi na yuko hoi mpaka leo. Na nilimwambia nimekuona huko hoi umeenda na mafuriko. Akaniambia kweli baba, nitajitahidi niwe imara. Yakampeleka. Nini? Hakuna misingi. Ukisikiliza una msingi.
Amina baba.
Jana tulikuwa kwenye semina na vijana hapa, baadhi ya vijana wainjilisti. Na juzi of course toka tunaanza tuliambiwa hivi, kuna tofauti ya muumini na mwanafunzi.
Oh yes.
Semeni amina. Mwanafunzi hufanya yote aliyoagizwa na mwalimu wake. Yaani mwalimu akikutuma njiti za kuhesabu, sijui kama zipo siku hizi wametengeneza vitu vimekuwa vya kisasa. Zamani kwa tunatumwa njiti, unakwenda kuzichonga kule, unatembea umezipakata hivi, usiibiwe. Kwa sababu ukiibiwa unawaza leo mwalimu nitamwambia nini? Na ukute mwalimu wa mathe, sio mathe, hisabati.
Mwalimu wa hesabu.
Hisabati. Mathe si huku juu huku. Kule hisabati. Umkute yule mwalimu kiboko ya kiboko anatembea na furushi la mafimbo hivi. Anakuja. Waweza kuhesabu namba. Umeshawahi kuimba kwa kawimbo? Naweza kuhesabu namba. Unazitaja pale. Alafu mkipiga piga pale la kwanza la pili mnaanza 2 mara 2 4, 2 mara 3 6, 2 mara ngapi? Unafika 2 mara 2 mara 2 zinashuka kama tatu pale. Vipi hiyo? Wewe ukusomeshwa na walimu wa hivyo labda hiyo sasa hivi tumewaacha watoto wanalelewa na serikali. Sasa hivi watoto wanalelewa na serikali. Sasa hivi kwanza mzazi mwenyewe ameshaenda kwenye majukumu. Mama majukumu, baba majukumu, watoto ndio wanabaki na house girl, wanamwachia hakimia za watoto serikali ambayo haina hata dini. Mtoto wako ndio namlea. Unatoka mazezeta. Unakuta mtoto ana miaka imepunguzwa. Ukimchapa tu kidogo amefia pale. Zamani watu wanapigwa mpaka unakanyagwa. Yaani mwalimu kama anabifu na wewe. Yaani kumbe anataka uelewe. Aufi 15, 17 bakora ni jambo la kawaida tu. Na unanyanyuka pale na nyumbani usemi. Yaani upo tu utakuwa unakaa hivi tenge tenge, kalio limevimba upande mmoja. Haufi, lakini unakuwa mtu wa maana, unakuwa makini. Semeni amina. Na unasema na wewe semeni amina. Nenda tafuta mtu wa darasa la 4 ya miaka ile, darasa la 4. Alafu kae na wewe wa chuo Degree moja anakutoa knockout mbaya mno. Kwa sababu kwanza wale wasoma na wakoloni wanaogopa wazungu. Alafu njoo darasa la saba la kwanza la njoo nalo mpaka 89 pale mpaka 90 kasoro. Watu wale walikuwa makini. Baada ya hapo mnahesabu panzi, ujinga mtupu.
Panzi na miguu mingapi?
Wewe mwanafunzi asipochapwa shule ataelewa nini? Ataelewa nini? Mwanafunzi asiyekemewa ataelewa nini? Sio tunapiga, yaani unaenda shule umejipanga. Umepewa maswali hulali, kwa sababu unajua kesho nikifika au tebo hizi tumeimba nyumbani. Sasa kuna mtu anapewa kazi homework gani bwana, acheni ujinga nyinyi. Homework yenyewe eti mtu anaambiwa nenda mwambie mama yako akufanyie. Halafu wewe ulipwe huko alafu mimi nimfanyie kwa sababu gani? Wote tumekaa tu. Kaa kimya. Lakini miaka ile unaimba tebo mpaka kwenye usingizi. 3 mara 3 9. Mama yako anakuambia wewe unafanyaje hapo? Lala wewe. Kumbe ndoto unaimba. Tatu, umeona kesho nisipoenda na tebo ile ya 9. Na ile ndio ilikuwa inasumbuaga watu hiyo. 9 8 pale. 6 sio sana. 9 8. 10 ile ni ya kuungaunga ile haina shida. 7 8 9. Ikifika huko kwingine 2 mara 2 4 tunaanzaga hiyo sio? Ya pili unaimba tu unakula jaza tu pale. Ya tatu na yenyewe haisumbui, ya nne na yenyewe haisumbui. 5 kabisa hamna. Ukifika ya 6 pale unaanza 6 mara 1 6, 6 mara 2 12, 3 18. Si mnajua? Lakini baada ya hapo si mlielewa? Umakini unatengenezwa. Mimi nakumbuka mimi nilikuwaga kihelehele, sema amina. Yaani mimi mwalimu akisema nani anaweza kutupa tebo, mkono juu, nikamwambia njoo. Nikaenda. Of course nilikuwa ni mtu ambaye ukisimama kanisa linapumua, eti kanisa tena. Darasa linapumua. Kwa sababu yani hapo wanajua huyu jamaa huyu anaenda kupunguza tempa ya mwalimu. Kabisa. Nimeenda pale, shusha ya pili pale. Shusha ya tatu, shusha mpaka ya 7. Ya 8 nikaanza kuumiza. Ya 9 nikaanza kunyamaza. Nikaona mwalimu amepiga fimbo kama 3 halafu hazieleweki zimepiga wapi. Yaani kila mahali naumwa. Hapo kama kwenda nje huko wasubiri wenzio. Nikaona kabisa huko. Watu wameisha. Nikawa nasikia tu mwingine ya pili tu analia. 5. Anakuja. Vipi baba? Ulikomea ya 3. Jinga. Lakini kesho kutwa mtu unakuta yuko makini. Sema amina. Wanafunzi huku mashule ya Dar es Salaam hawana huo umakini. Ninyi hamjaona kuna madarasa yamejengwa mbele huku, mnanisikiliza na mseme amina. Madirisha yako juu, nyuma ndo ramani ilitoka kabisa serikalini. Nyuma huku dirisha zake ndefu, mbele huku fupi, yaani mwanafunzi haoni kule. Neno unafikiri kwa nini? Wanatafuta umakini asione vitu kule. Hata makanisa tunaona ukikaa huko chini, si tungeweka madirisha ya chini kabisa, wewe unaona kule. Lengo ni umakini. Tunapokufundisha uwe makini hapa. Nilikwambia siku moja tulikuwa tunaomba pale barabarani pale, mama anaomba akashikilia, kulikuwa na rufasi. Baba, katika jina la Yesu, akamuona shemeji yake amepita barabarani. Yuko kanisani, akaanza shemeji, shemeji, watu wanakemea kutoka shemeji, yeye anaita shemeji yake kule barabarani na alitoka. Umeelewa sasa? Hapa tunachozungumza ni kuwa makini. You need to be careful. Ucare, ufocus na hicho unachojifunza. Unajifunza nini? Kila siku unaacha mambo yako unakuja hapa, alafu wewe huna kitu chochote. Yaani hebu jionee huruma basi.
Semeni basi amina. Maanake unaweza ukakaa humu kanisani alafu ukapelekwa mbinguni kwa utajibu maswali mengi mno, na mengine atakushinda, utasikia tu unaambiwa pita huko kushoto. Fanya kitu duniani, yaani malaika wenyewe wakikuona.